Tumeendelea kufanya vizuri kushughulikia leseni. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kuiangalia sekta ya madini kwa macho yote mawili. Hivi karibuni Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa leseni zaidi ya 19 kwa wachimbaji wadogo wadogo kupitia SGF. Ndaki na wenzako nyewe mashahidi. Amekuja waziri wa madini juzi. Haya ni mafanikio makubwa. Ndio maana katika wilaya yetu ya Songwe kwa mwaka tunapeleka zaidi ya bilioni 50 kwenye mfuko mkubwa wa serikali. Naomba sasa nikazie mambo yafuatayo. Ni marufuku kuwaajiri watoto. Wajibu wa watoto ni kusoma. Wapo watu ambao kwenye maduara yao wanawaajiri watoto chini ya umri wa miaka 18. Watoto wanatakiwa waende shule. Sisi tukimbaini mtu ambaye amemwajiri mtoto, tutampeleka polisi, atapelekwa mahakamani na sheria itafuata mkondo wake. La tatu, kutorosha dhahabu. Nafahamu jambo hili kwetu hatujaliona. Naomba lisionekane katika wilaya yetu ya Songwe. Endeleeni kuwa waaminifu. Umepata dhahabu, fuata utaratibu wa kwenda kuuza dhahabu yako. Lakini wizi wa kaboni wametusumbua sana watu ambao sio waaminifu hapo katikati. Tumeendelea kupambana nao na wengine wamefungwa. Ile hali imetulia kidogo, lakini bado ipo kwa mbali. Naomba nitoe rai kwa watu wenye tabia ya kuiba kaboni za watu, waambieni hakuna aliyefanikiwa kwa wizi. Anaweza akafanikiwa kwa muda mfupi, lakini zile fedha kwanza hazitadumu, lakini mwisho za mwizi ni 40. Tukimkamata ama zake